Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zanguni, hapa sisi wote ni ndugu kwenye familia. Leo hii nikisikia kuna imani za kishirikina zimetokea Itunduma, kwanza mimi nakuja wapi Itunduma eh? Nakuja kuangalia ni ukoo wa nani. Mimi najua wala hawezi kunidanganya. Leo hii hapa Itunduma hata nikisikia kuna mtu anazungumza uchawi nakuja. Hapo nakuja nakaa na nyinyi. Nakaa ndio maana nimeota wazee wangu hapa. Hawa wazee nawaleta makusudi kwa sababu waone kama kuna mtu anatangaza uchawi leo hii iwe mwisho. Kwa sababu kwanza kisheria ukimwita mtu mchawi, aisee, tukigundua umeshaambiwa umeombea fulani mchawi, miaka 7 jela. Yaani hiyo unaingia moja kwa moja. Ukitaja tu ni miaka 7 unaingia moja kwa jela. Hakuna dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wangu, Mungu awabariki sana. Ninaamini kabisa neno hili mimi nimeongea kwa ufupi. Natamani niongee mengi, lakini nimesema kwamba neno uchawi, ukisikia mtu anatangaza fulani mchawi, wewe fikiria huyo anayetangaza sera amezaliwa katika uzao upi, ukoo wa nani, hapo yeye mwenyewe anavyoeleza wenzake, mama yake yukoje, alikuwa kuwaje. Ukipata jibu hilo, Mungu awabariki sana watu.